Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo Mungu alinituma sana sana kwa wale wanaosema ni watumishi wake. Aliniambia kwamba nifikishe ujumbe kwenu. Kwa yoyote anayojiita ni mtumishi wa Bwana, kwa yoyote anayojiita ni mtumishi wa Mungu aliye hai, kwa yoyote anayojiita ni mtumishi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu alinituma ya kwamba wengi wanatumia jina lake, wengi wanatumia neno lake, wakati wengi wanatenda dhambi, wakati wengi ni watumishi wa shetani Ibilisi. Mungu aliniambia kwamba nifikishe ujumbe kwenu. Kuanzia leo mtubu dhambi zenu. Kuna wengi wanaosimamisha watu wanasema wenye dhambi waje mbele tuwaombee, wakati na wao wanataka maombezi, wakati na wao lazima watubu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, Mungu alinionyesha vitu vingi kuhusu watu wengi, alinionyesha vitu vingi kuhusu makanisa mengi. Makanisa mengi yamejaa uchawi, makanisa mengi yamejaa watumishi wa shetani wanayetumia neno lake, wanayetumia jina lake, wanayemuita shetani eti ndo Mungu wao, wanayemuita shetani eti ndo Yesu wao. Mungu alikasirika sana, aliniambia niwaambie ya kwamba mtubu dhambi zenu kabla hajanyosha mkono wake. Akinyosha mkono wake mtaibika sana mahali mulipo ninyi mnaojiita watumishi wake, wakati ninyi ni watumishi wa shetani Ibilisi. Anaenda kuwaibisha kama hamtubu dhambi zenu. Wengi wameshatafuta faida kwa watu, wanatumia neno lake kwa kutafuta maarifa, wanatumia neno lake kwa kutafuta faida, wanatafuta faida kutumia neno lake. Wengi wanatafuta mali kutumia neno lake na jina lake. Siku hizi watu wengi wanamuita shetani ni Yesu, watu wengi wanamuita shetani ni Mungu, wakati shetani atabaki kuwa shetani na watumwa wake watabaki kuwa watumwa wake. Mungu aliniambia nifikishe ujumbe kwenu mnayesema ninyi ni watumishi, wakati ninyi ni watumishi wa shetani. Alinionyesha ni wengi wanasema ni watumishi wa Bwana na wanajua kuhubiri, wanafanya miujiza wakati wanamtumikia shetani, na kuna wengine ni waimbaji wakati wanamuimbia shetani. Mungu aliniambia yoyote anayosema ni mtumishi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yoyote anayosema ni mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, lazima usimame imara, lazima uzidi kumuita, lazima uzidi kumshuhudia, lazima usemeshe ukweli. Lakini watu wengi wanasema ni watumishi wake wakati wanatumia nguvu za giza. Haleluya. Wengi wanasema ni watumishi wake wakati ni waongo. Wengi wanasema ni watumishi wake wakati ni wachawi. Wengi wanasema ni watumishi wake wakati ni matapeli. Wengi wanasema ni watumishi wake lakini ni wazinifu. Wanafanya uzinifu ndani ya makanisa, ndani ya hekalu lake, kwa sababu wanaofanya mambo kama hayo wengi wametumwa na shetani Ibilisi. Mungu amekasirika kwa kuchafua jina lake. Mahali ulipo wewe unayofanya kazi ya shetani, lazima utubu kabla hajakuaibisha. Mungu anaenda kunyosha mkono wake, anaenda kuaibisha. Haleluya. Sasa ndugu zangu, mahali mlipo mnanisikiliza mimi Prophet James Ndayishimiye, mtumwa wa Mungu aliye hai, na waomba mnisikilize kwa makini. Mahali mlipo muanze kutubu dhambi zenu. Dhambi zenu mnayoyafanya mnayajua, mnayoyafanya mnayajua, mnayeweka tamaa mbele mnayaona. Mungu anaenda kuwaibisha, Mungu anaenda kunyosha mkono wake. Nimefikisha ujumbe mimi Prophet James Ndayishimiye. Naomba mwisho wa siku ikitokea msiniambie mimi ya kwamba sijasema. Nimefikisha ujumbe kutoka kwa Mungu.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali.
Mbali hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.